Serikali hii ya CCM miaka 60 tangu tumepata uhuru haina uwezo tena, hawana akili mpya nyingine yoyote, hawana uwezo wa kuondolea matatizo na changamoto ambazo wamezitengeneza wenyewe. Chadema Iringa mjini iko salama, mapambano yanaendelea, aluta continua. Binadamu hatagi mayai, lakini anaweza kujua yai bovu, si ndio? Binadamu hatagi mayai, lakini anaweza kujua nini? Si mmeshajua?
Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Naitwa Patrick Ole Sosopi, ni mwanachama wa Chadema na kwa sasa ni mjumbe wa kamati kuu ya Chadema ambaye ninatimiza miaka 7 tangu nimekuwa mjumbe wa kamati kuu. Sosopi nimekuwa mjumbe wa kamati kuu baada ya kuwa mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema kwa takriban miaka 2 katika kipindi cha 2014 kuja 19. Mimi niliomba kuwa makamu mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema, lakini baadaye katika harakati na kile kilichokuwa kinaitwa kuunga juhudi, aliyekuwa mwenyekiti wangu Patrobas Katambi akahama chama, ndipo ambapo niliweza kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa Bavicha 2017 mwishoni Disemba. Kwa nikatumikia ujumbe wa kamati kuu kwa miaka 2, 2018 19 Disemba tukafanya uchaguzi wa chama, na uchaguzi huo wa chama niligombea ujumbe wa kamati kuu kupitia baraza kuu la chama na nikaweza kuchaguliwa. Ninashukuru Mungu, wakati ule nilipata kuongoza. Tulikuwa wagombea katika kategori ya wanaume, tulikuwa wagombea takriban 8, na wanachukua walioongoza kura kutoka nafasi ya kwanza, ya pili na watatu. Nilikuwa ni mgombea wa kwanza ambaye nilipata asilimia zaidi ya 60, ya 87 wakati wa uchaguzi mkuu kupitia baraza kuu la chama 2019. Na kabla sijawa makamu mwenyekiti, nilianza kuwa mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema jimbo la Isimani, kwa sababu Isimani mimi ukiachilia kwamba ni jimbo ndo nyumbani. Nimezaliwa Isimani na kuishi Isimani na naishi Isimani. Yapo na makazi ya Isimani kama nyumbani, lakini pia nina makazi ya kuishi Iringa mjini kwa sababu ya shughuli zangu nyingine. Sosopi ni mtoto wa mfugaji kabisa. Baba yangu mimi ni mfugaji, mama yangu mimi ni mfugaji, na tunalima. Yes, nakuta baba analima, lakini ni kilimo cha kawaida kwa ajili ya chakula na si kwa ajili ya biashara, lakini shughuli kubwa ambayo tunaifanya na hata sasa na mimi nafanya ni ufugaji. Ndio shughuli yangu kubwa ambayo ninaifanya, achilia mbali kwamba ninalima kidogo mazao ya biashara, lakini ya chakula ndo mengi zaidi. Na shughuli hizo zote nazifanyia nyumbani kabisa Isimani, katika kata Maringa Makali, kijiji cha Makadupa, kitongoji cha Amani, ndiko ambapo tunaishi hapo, lakini nimezaliwa katika mkoa wa Iringa. Kwa shughuli zangu nyingi, achilia mbali kwamba mimi ni Masai, lakini Masai ambaye naishi Iringa. Kuna maeneo nikienda wananishangaa kwamba, na Watanzania wengi wanajua Masai wanaishi Arusha. Watatoka Ngorongoro, watatoka Longido, watatoka Simanjiro, Lakini kiasili kabisa sisi tulitokea Simanjiro. Babu zetu wakatoka Simanjiro wakapita maeneo ya Kiteto, Kiteto Dodoma. Dodoma ilikuwa wakati huo kabla bwawa la Mtera halijaweza kutengenezwa, 80s, miaka ya 60 huko. Ndipo ambapo wakati inatengenezwa ile bwawa, wazee wetu wakahama kutoka ng'ambo ya Dodoma kuelekea Isimani miaka ya 70 na something, na huko ambako sisi tumekwenda kuzaliwa. Lakini a good thing ni kwamba nchi hii na sheria za nchi yetu inaruhusu Mtanzania kuishi mahala popote, mradi ufuate utaratibu na sheria za maeneo husika. Kwa mimi ni Masai wa Iringa kwa sababu nimezaliwa Iringa, maana yake nina vinasaba vya kuwa Mhehe, lakini ni ukweli kwamba kwa lugha na kwa kabila, kwa sababu inaruhusiwa kutambulika katika nchi yetu. Na a good thing ni kwamba nchi yetu sasa imefika level ya mbali kidogo, tulishavuka stage ya kuulizana makabila. At least watu wanaweza kujua unaishi wapi, unakaa wapi, unafanya shughuli gani, na watu wakajua ni mwenzetu kwa sababu unaishi hapa na unafanya shughuli zako. Mimi ni baba, watoto wanne, mke mmoja. Ninamshukuru sana Mungu.
Twendeni tukachague viongozi ambao wanabeba dhamana ya maisha yetu, wanabeba dhamana ya maisha ya watoto wetu, wanabeba dhamana juu ya shughuli zetu za uchumi, wanabeba dhamana juu ya ajira zetu, wanabeba dhamana juu ya maisha yetu ya kila siku, biashara, machinga, bodaboda, watumishi wa umma, wafugaji, wavuvi. Kila mtu akimchagua mwenyekiti wa kijiji kwa uhakika na mwenye dhamira iliyo njema, maana yake ndipo mwanzo mzuri wa kupata serikali ambayo hata mkipata diwani bogus kama huyu mlionaye, hata mkipata mbunge bogus kama huyu mlionaye, hata mkipata serikali nzima bogus, mkiwa na mwenyekiti wa kijiji mtaamua mnataka nini, hamuhitaji nini katika eneo lenu.
Siasa ni jambo kidogo la nikumbusha mbali. Nimeanza kufahamu ama kushiriki siasa tangu nikiwa sekondari. Mimi nimesoma shule msingi, shule inaitwa ni kijiji cha karibu yetu, Makadupa ndo kijiji chetu, lakini tulisoma kijiji cha karibu. Tulikuwa tunakwenda kilomita 14 kutoka nyumbani kwenda shule. Na kulikuwa kuna changamoto, na mpaka leo navyozungumza kuna mto mkubwa sana ama korongo linatenganisha kati ya kijiji ambacho tunatoka sisi, kwa sababu sisi tunaishi kwenye kitongoji ambacho kiko nearby kijiji cha Mkulula, ndiko ambako sisi tulikuwa tunasoma. Tunatembea kwa kilomita 7 kwenda na kurudi, jumla ya kilomita 14 kwa miaka 7 kutoka darasa la kwanza mpaka la 7. Na unapita msitu, yani kutoka tunakoishi mpaka ufike shule unapita msitu, na tulikuwa wadogo, lakini tunamshukuru Mungu kwamba hatukuwahi kupata kadhia yoyote na tulikuwa majasiri. Tulisoma mpaka hapo. Baadaye nikajiunga na masomo yangu ya kidato cha kwanza mpaka cha 4. Nilichaguliwa kujiunga na shule inaitwa Moshi Technical. Moshi Technical Secondary School iko Moshi, ni shule ya ufundi ambayo imebezi katika masomo ya sayansi. Ndipo ambapo 2005 wakati Kikwete anaingia madarakani kwa mara ya kwanza, na wakati huo nakumbuka Freeman Aikael Mbowe ndo anakuwa mgombea wa Chadema kwa mara ya kwanza na kuintroduce vazi la combat, lakini zile harakati zake za kuruka na chopa tulikuwa tukifuatilia tukiwa shule. Ilianza kunipelekea kuwa inspired kuona siasa, kwa sababu ndipo ambapo Chadema ilianza kuonekana. Haya, mshukuru Mungu sijawahi kuwa mwanachama wa chama kingine chochote tofauti na Chadema. Tumetoka hapo wakati tukiwa shule kulikuwa na siasa kali sana. Nakumbuka kulikuwa kuna storekeeper wetu wa shule alikuwa anaitwa Mlawa, if I don't mistake, Mlawa au Malawa. Aligombea udiwani kwenye kata ya kata ilikuwa inaitwaje, kwa sababu ni kata ya Karanga, kata ya Karanga, manispaa ya Moshi. Yule storekeeper akagombea kupitia Chadema na alikuwa ni storekeeper wa shule yetu ya Moshi Technical. Wakati huo mgombea wa Chadema wa ubunge alikuwa Philemon Ndesamburo. Tukawa tunapenda kwa sababu zilikuwa zinazungumzwa hoja, zilikuwa zinazungumzwa na sera zilikuwa zinagusa sana maisha ya vijana. Kwa hiyo tulikuwa tunajiinvolve, hatukuwa na kadi, mimi sikuwa na kadi ya wanachama, lakini tulikuwa tunashiriki kwa sababu kuna watu walikuwa na umri wa kupiga kura shuleni walikuja kuandikishwa. Wakati huo na mimi niliandikishwa, lakini bahati mbaya wakati wa kupiga kura ilishindikana kwa sababu shule zilikuwa zimefungwa na sisi tumemaliza form 4, ikatulazimu kurudi majumbani. Kwa hiyo sikumbuki kama nilipiga kura wakati huo, wakati wa 2005, lakini tulikuwa tunamkampenia sana yule storekeeper wetu ambaye alikuwa anagombea kupitia Chadema, lakini pia na Ndesamburo alikuwa mgombea wa ubunge na alishindana na mama mmoja alikuwa anaitwa Mama Minde. Mama Minde alikuwa ndo mgombea kupitia CCM na vyama vingine of course vilikuwa na wagombea, lakini wagombea ambao walikuwa serious wanashindana alikuwa Ndesamburo versus Mama Minde, ambaye mwisho wa siku tulikosa diwani wa Chadema wa kata ya Karanga, lakini akashinda Mheshimiwa Philemon Ndesamburo. Baada ya hapo siasa ikaendelea kuniingia, nimekwenda advance Moshi Technical, nilikwenda advance shule inaitwa Mbalizi High School iko Mbeya, form 5 na form 6 nisoma masomo ya EGM, Economics, Geography na Mathematics. Pale ndipo ambapo sasa wakati huo tulikuwa tunasoma tukienda my library, shule ilikuwa sio rahisi kupata muda wa kuangalia TV advance, lakini tukienda library tulikuwa tunasoma magazeti ya Mwanahalisi. Wakati huo scandals mbalimbali zinasikika 2006, 7 mpaka 8. Scandals nyingi zilikuwa zinaibuka. Kwa tunapokuwa tunasoma gazeti la Mwanahalisi, ilikuwa inaendelea kunitengenezea trust kubwa ya upinzani, hasa Chadema. Wakati huo walikuwepo wabunge machachali wa Chadema ambao walikuwa wanasikika bungeni wengi wakati huo. Kwa hiyo kina Mnyika walikuwa so vibrant. Mnyika wakati huo alikuwa bado, lakini walikuwa kina Zitto Kabwe. Kwa hiyo katika mazingira hayo nikaendelea kuwa inspired kushiriki siasa za upinzani kwa sababu ya zile hoja ambazo ziko against serikali. Na 2000 wakati nimejiunga chuo kikuu Ruaha Catholic University, chuo ambacho kiko Iringa, ndipo nilipokwenda kupata kadi kwa mara ya kwanza. Ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 10 2010, na nikapata kadi ya Chadema kupitia shirikisho la wanafunzi wa vyuo vikuu CHASO, Chadema Students Organization. Wakati huo mwenyekiti wa Bavicha alikuwa John Heche, katibu mkuu alikuwa Munisi. Tukaweza Deogratias Munisi, tukawa inspired, tukafanya harakati chuoni. Tulikuwa tuna harakati ngumu sana na nzuri za kiushindani za hoja, mpaka tukapeleka kwenye serikali za wanafunzi. Wakati huo kunakuwa na mgombea anayeamini mlengo wa Chadema, mgombea anayeamini kumpeleka rais, mgombea urais mwenye mlengo wa Chadema, mwenye mlengo wa CCM. Wakati huo haikuwa dhambi, na ndivyo ambavyo kiukweli kabisa imekuja baadaye wakati wa mwenda zake likaja kuzuiliwa jambo hilo kwa ukatili wa kuumiza vyama vingine, hasa upinzani, na CCM ikaruhusiwa kuendelea kufanya siasa mavyuoni na vyama vingine tukazuiliwa. Kwa hiyo katika mazingira hayo ndiko ambapo nilianza kufanya siasa rasmi na nikaanza kuanza kuwa na ndoto ya kuwa kiongozi ndani ya chama na baadaye kuanza kugombea ubunge. Nimemaliza chuo 2012, sikupata nafasi ya kupata kuajiliwa. Nilifanya kazi kanisani kwa takriban miaka miwili, 2012 13, Diocese ya Ruaha, kwa maana kanisa la Anglican.
Baadaye nilipokuja kuchaguliwa kuwa makamu mwenyekiti, nikaacha kazi hiyo, nikaandika barua ya kuacha kazi, nikaweza kujiinvolve seriously kwenye siasa from there. Ndipo ambapo uchaguzi wa 2018 kuchaguliwa kwa mwenyekiti wa Bavicha, baadaye makamu mwenyekiti. Ndivyo ambavyo historia yangu ya kisiasa ilipoanza mpaka sasa.
Chadema Iringa mjini iko salama, mapambano yanaendelea, aluta continua. Na inaweza kuwa ni kusudi la Mungu kabisa, maana inaweza kuwa ni wapo watu, wapo vijana wenye uwezo, vipaji vyao viliweza kufunikwa. Sasa Mungu ametoa fursa, Iringa mjini apatikane mwingine, aluta continua. Hivyo binadamu hatagi mayai, lakini anaweza kujua yai bovu, si ndio? Binadamu hatagi mayai, lakini anaweza kujua nini? Si mmeshajua?
Kiukweli siasa za 2000 tumefanya siasa, nilifanya siasa muda mfupi sana wakati wa utawala wa Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, kwa maana ya 2014 tulipochaguliwa. Mimi nakumbuka nilichaguliwa tarehe 14 Septemba 2014 kwa makamu mwenyekiti wa Bavicha, mpaka 2015 Oktoba, wakati tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu, akapatikana mwenda zake kwa maana ya Magufuli hayati. Kipindi cha Kikwete tulifanya siasa kubwa sana. Kulikuwa na uhuru na ukuaji wa kidemokrasia, hapakuwa na uminywaji, hapakuwa na makesi ya kinachoitwa kesi za uchochezi. Tulifanya siasa na wanasiasa tulijibizana, tulitumia majukwaa wanasiasa, polisi ukiona polisi wamezuia mkutano wa hadhara wakati ule, labda itokee ni kweli kwamba chama cha siasa hakijatoa notification kwa jeshi la polisi kwa level ya kama ambavyo PGO inaeleza, OCD kuandikiwa barua masaa 48 ya kupewa taarifa ya chama cha siasa kufanya mkutano somewhere. Hapakuwa na hiyo shida nyingine yoyote ile, labda itokee jambo ambalo si la kikawaida. Lakini baada ya uchaguzi mkuu mimi nikaenda kushiriki ubunge, kugombea ubunge 2015 jimbo la Isimani, na matokeo yaliyotangazwa na tume ya uchaguzi, acha waliofanya maamuzi wananchi wa jimbo la Isimani, yale yaliyotangazwa na tume ya uchaguzi, kwa nilikuwa ni mshindi wa pili. Na baadaye sasa ndo nakumbuka tulianza kufanya mikutano ya kutaka kwenda kushukuru wananchi. Mimi nilipanga kwenda kufanya mikutano immediately baada ya uchaguzi, lakini nakumbuka February kama sikosei, ndipo ambapo kauli ya Rais Magufuli ilitolewa akiwa kwenye mikutano mkuu wa CCM, aidha ni mkutano mkuu ama siku akiadhimisha kuzaliwa kwa CCM kule Singida, ndipo alipotangaza alipotoa katazo la kuzuia mikutano ya hadhara kwamba tusubiri mpaka wakati wa uchaguzi. Kwa kweli lilituletea shida kubwa sana. Ndipo ambapo sasa wanasiasa tulipitia wakati mgumu, na kwenye hili na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu mpaka leo kuwa hapa haikuwa rahisi. Leo niko hapa kama mjumbe wa kamati kuu. Tumepitia mambo mengi. Wakati wa mwenda zake, mimi nakumbuka ninaweza kuwa ni mtu wa kwanza niliyopata kesi ya kiuchochezi. Naweza kuwa ni mtu wa kwanza kabisa. Nilikamatwa Iringa tarehe 26 ya mwezi wa 7 2016. Wakati huo RPC wa kanda maalum ya Dar es Salaam alikuwa Simon Sirro balozi. Na ndipo ambapo nafikiri ZCO alikuwa Wambura. ZCO wakati huo alikuwa Wambura. Nikakamatwa Iringa tukiwa kwenye function ya Ya mahafali ya vijana wa Chaso katika ukumbi moja pale Iringa. Nikaambiwa RPC ananiita, baadaye tumefika nikaambiwa bwana, uko chini ya ulinzi, unatakiwa kupelekwa Dar es Salaam, kuna kosa la kiuchochezi umefanya. Jambo ambalo katika maisha yangu siwezi kusahau. Tulijaribu, viongozi wa chama walikuwepo pale wakati huo, John Heche alikuwa mbunge, alikuwepo Msigwa mbunge wa Iringa mjini wakati huo, na viongozi mbalimbali wa chama wakajaribu kumsihi RPC kwamba nafikiri basi kama ni hivyo tutamleta Sosopi asubuhi ili muweze kumpeleka Dar es Salaam. Wakasema basi nyinyi tangulieni kituo cha polisi, alafu sisi tutamleta kwa sababu tulikuwa kwenye ofisi ya RPC. Lakini cha ajabu tulipotoka pale watu wakiwa wameenda kituo cha polisi cha Iringa pale, iliwashwa Land Cruiser, iliwashwa gari mbili za Land Cruiser kunisafirisha, zilikuwa na spidi sana. Gari zile zilikimbizwa kwa spidi ambayo ni kama vile mimi sikuwahi kushuhudia kukimbia kwa gari tena ni usiku kwa kiwango kile. Kutoka Iringa mpaka Morogoro hatukutumia zaidi ya masaa mawili. Yaani almost saa 1.5 au masaa mawili tumeshafika Morogoro, kwa namna ambavyo gari zilikuwa zinakimbizwa na askari walikuwa na wananipeleka. Jambo ambalo lilinipa mashaka sana katika safari ile ni kwamba kuna wakati tulifika katika hifadhi ya Ruaha, hifadhi ya Mikumi, nikaambiwa nishuke kwamba labda nitahitaji kupata haja ndogo. Wakati honestly kabisa sikuweza kudemand hiyo huduma ama sikuweza kuhitaji kupata hiyo huduma, lakini nikawa so surprised, kwa nini nishuke katikati ya hifadhi usiku takriban saa 4 ama saa 5. Katika majibizano pale wakaniambia, bwana, hebu tuondokeni hapa, sije simba wakaturarua. Basi tukaweza kuondoka, wakanipeleka mpaka kituo cha kati Dodoma, Morogoro. Nifika Morogoro nikawekwa selo, kakaa pale. Kwa hiyo viongozi wa chama Iringa tuliokuwa nao hawajui niko wapi, Dar es Salaam hawajui niko wapi. Baada ya kelele nyingi kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu akiulizwa RPC wa mkoa wa Iringa ambaye amenikamata anasema amesafirishwa kwenda Dar es Salaam. Akiulizwa RPC wa kanda maalum ya Dar es Salaam anasema hatuna mtu wa namna hiyo, Sosopi yupo Dar es Salaam. Wakatumwa maafisa wa polisi kutoka hapa Dar es Salaam wakaja Morogoro. Walikuja kunichukua saa 9 alasiri jioni, kunisafirisha kunileta Dar es Salaam. Siku ya pili yake baadaye ndipo ambapo nikapewa kesi ya uchochezi, na kesi hiyo ni bahati mbaya kwamba sikupelekwa mahakamani. Imagine, pamoja na hayo yote lakini sikupelekwa mahakamani. Na baadaye nikawa na ripoti kituo cha polisi cha kati kwa maana Central, na kesi iliweza kwenda hivyo mpaka ambapo sikuwahi kupelekwa mahakamani. Katika mazingira hayo, hiyo ilikuwa ni kesi ya kwanza, lakini nimewahi kukamatwa wakati wa maandamano. Tuliyatangaza maandamano ya Ukuta, kakamatwa Iringa na nikakaa loka kwa siku 5. Baada ya hapo vitisho vikawa vingi. Baada ya hapo kukawa kuna kesi nyingi sana ambazo tulikuwa tukikamatwa katika maeneo mbalimbali Morogoro, tukifanya operations za Chadema ni msingi. Nimekamatwa nikiwa Ifakara, nimewahi kukamatwa nikiwa nimelala hotelini saa 9 usiku, nikaja kugongewa na polisi, nikakamatwa na kusafirishwa kutoka Ifakara kupelekwa Morogoro. Naambiwa kwamba nafanya kampeni kabla ya wakati kwa 2019. Kuna siku nikakamatwa nikiwa safarini, mimi nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Daniel Naftal pamoja na dereva wetu Mzee Leonard. Tulikuwa tunaenda kufanya usajili wa wanachama huko Mlimba, tukakamatwa sehemu moja inaitwa Mngeta. Kwanza wakati tunakamatwa tunaambiwa mmegonga mtu na mmeua huko mlikotoka, twendeni kituo cha polisi. Tunafika kituo cha polisi wakatugeuzia kwamba hapana, ila tumeambiwa tukukamate wewe Sosopi, utakiwi katika wilaya ya Kilombero, unafanya fujo, rais ameelekeza kila mtu akafanya siasa mahali pake, umekuja kufanya nini huku? Ikabidi sasa tusafirishwe kupelekwa Nikapelekwa mbele ya kamati ya ulinzi na usalama, mimi pamoja na Daniel Ngogo. Wakati huo yeye alikuwa ni Regional Operation Commander kwa maana ya ROC wa Chadema ni Msingi mkoa wa Morogoro. Baada ya hapo nikapigwa deportation. Mkuu wa wilaya simkumbuki alikuwa ni nani, kwenye kamati ya ulinzi na usalama nikapewa maelekezo kwamba tunakupa masaa 2 uwe umeondoka katika wilaya hii ya Kilombero, la sivyo ataniweka ndani masaa 48 na nisirudi tena, na nikirudi nisilaumu ambayo yatanipata. Ibidi tuondolewe kwa msafara kwa escort ya jeshi la polisi mpaka tulipofika kata moja inaitwa Ruaha kwenye daraja la watu wa Kilombero wanafahamu, ndipo polisi wakarudi ile escort kwamba tumeingia wilaya nyingine ya Kilosa, wao wa Kilombero wakaondoka wakatuacha. Kwa hiyo kwa kweli mwenda zake vitisho, kushawishiwa ilikuwa ni mambo ya kawaida kabisa. Wako marafiki zangu wako CCM, wako viongozi wa kiserikali walikuwa wananifuata, wengine wanatupigia simu, lakini namshukuru Mungu kwamba niliweza kukataa ofa mbalimbali za wakati huo mpaka ambapo tulimaliza muda wa uongozi kama Bavicha, na baadaye tukaja uchaguzi ndani ya chama na tukaweza pia kuingia ama nikapata nafasi ya kuwa mjumbe wa kamati kuu, ambapo baadaye yaliweza kutokea hayo yakatokea. Tumeanza na utawala mwingine wa Samia.
Nchi yetu inapitia katika jaribu la machafuko yanayosababishwa na Chama cha Mapinduzi ambacho kimekuwa madarakani kwa takriban miaka zaidi ya 60. Wamelewa madaraka, wameamua kudharau Watanzania. Ni miaka 60 tangu tumepata uhuru. Leo tukuja kwenye kampeni. Tunategemea wakati wa kampeni vyama walete wagombea. Wananchi tunawaomba mje mtusikilize. Tunakuja kueleza ama kutoa ahadi ya nini wagombea wetu watafanya ikiwa mkiwachagua. Lakini imekuwa ni tofauti. Kila mzungumzaji aliyesimama hapa, kila kiongozi wa Chadema aliyosimama hapa kuzungumza, achilia mbali wamezungumza mambo machache yanayohusu wananchi, lakini mengi wanaeleza juu ya ushenzi na uchafu wanaofanya CCM na serikali yake.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Najua kwamba swali lako linalenga hali ilivyo sasa kwa sababu ya mchuano mkali uliopo, na nafikiri achilia mbali tuna historia kuwa na chaguzi zenye msisimko kwenye chama chetu, na si katika level ya taifa, hata katika level ya kanda, level ya mikoa. Nafikiri hilo N2D kwa maana ya Day2 News mnafahamu hilo ambavyo Chadema imekuwa na uchaguzi wa msisimko sana, kwa sababu sisi tuna practice democracy really kabisa, tunamaanisha kwamba tuna practice democracy. Lakini uchaguzi wa 2024 siwezi kufananisha na chaguzi nyingine, japo kuwa zina sura ile ile, ila wakati huu tuna wagombea katika level ya mwenyekiti ambao wana profile kubwa sana ndani ya chama. Mwenyekiti wa chama ambaye amekuwepo kwa miaka 20 akiongoza mapambano, ameitoa Chadema kuwa kilikuwa ni chama sio kikuu cha upinzani mpaka kufikia kuwa chama kikuu cha upinzani kwa takriban miaka 10, kwa takriban miaka 15 kwenye consistency ya kuwa chama kikuu cha upinzani. Kazi ambayo imefanyika na mwenyekiti anayemaliza muda wake na ameomba tena, mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe, pamoja na wapambanaji wenzake wote ambao wameweza kukijenga chama chetu kufikia level hii. Mgombea versus aliyekuwa makamu wake mwenyekiti na mgombea wetu wa urais 2020 Mheshimiwa Tundu Antipas Mughwai Lissu. Kwa hiyo mchuano ni mkali sana. Uchaguzi wetu ni mgumu, lakini unaonyesha ukomavu mkubwa wa chama chetu kwamba sisi hakuna nafasi za kupita bila kupingwa. Hakuna nafasi za watu wanajichukulia nafasi au kwamba kuna mtu anamiliki nafasi fulani ndani ya chama chetu. Kwa naiona Chadema ikiimarika zaidi, naiona Chadema inakwenda kuwa chama kiongozi. Unajua level ambayo chama chetu kimefikia ni level ambayo hakuna chama kingine cha siasa kimewahi kufikia katika ukuaji kwa maana ya stage by stage ya vyama vya siasa. Nafikiri hakuna chama ambacho kimewahi kupitia stage hiyo ambayo sisi Chadema leo tumefika, ambako takriban vitongoji 64,000 tupo, tuna wanachama wetu. Tuna vijiji zaidi ya 12,000 tupo katika vijiji vyote 12,000. Tuna mitaa zaidi ya 4,000 tupo. Kata zote, maeneo mengi tu huwa tuna historia kuweka wagombea udiwani. Majimbo takriban mengi, asilimia 99 kama sio 95, tunaweka wagombea wa ubunge. Chama hicho hakijawahi kutokea. Hata ukifuatilia trend ya ukuaji wa chama tawala kwa sasa, CCM haijawahi kupitia level ambayo Chadema inapitia. CCM ilikuwa inakuwa kikiwa ni chama kimoja, hakikuwa na ushindani. Ushindani wa CCM ulikuwa ndani kwa sababu ilikuwa ni chama kimoja. Kwa hiyo hauwezi kufananisha ukuaji wa CCM na ukuaji wa Chadema inayokuwa kukiwa na vyama zaidi ya 20 vikipambana navyo. Kukiwa na chama ambacho historia yake ni imekuzwa na dola na imekuwa na dola kwa miaka zaidi ya 60 tangu tumepata uhuru. Kwa level ambayo Chadema imefikia ni level ya kiwango ambacho sio chama ambacho kitaweza kufa tena. Licha ya kwamba tuko katika mazingira haya ya kisiasa leo, uchaguzi tunakwenda Januari, ikiwa leo ni Disemba, nina uhakika kwamba chama chetu kinaimarika, lakini pia tunakwenda kujifunza na sio kupoteza. Tunakwenda kujua wajibu na namna nzuri ya kujua namna ya kushiriki chaguzi katika mazingira ambayo leo tunayo ya makamu mwenyekiti na mwenyekiti kugombea katika nafasi moja. Anajua kampeni zina mambo mengi, lakini katika haya yote yanayoendelea, ninategemea na matumaini yangu kwamba tutamaliza chaguzi, Chadema itabaki kuwa imara, itakuwa bora zaidi, na tutaendelea kusonga na kwa chama mfano ambacho kina practice a real democracy, si tu kwa maneno lakini kwa vitendo. 2015 nimeanza kugombea jimbo la Isimani 2015. 2020 pia nikagombea jimbo la Isimani, na mpaka sasa hakuna maamuzi yoyote mengine tofauti niliyofanya kuendelea kufikiri kugombea jimbo la Isimani ama jimbo jingine. Lakini siasa ni mchezo unaobadilika, lakini mpaka sasa focus yangu na imani ya wananchi wenzangu wa jimbo la Isimani ni kuniona siku moja nikipeperusha bendera ya bunge nikiwa mbunge wa jimbo la Isimani. Kwa hiyo kwa hatua ya sasa naweza kusema kwamba ndoto yangu 2025 ni ukweli kwamba nina wish, nategemea, nina nia Nina dhamira ya kugombea ubunge tena 2025 kupitia Chadema, kupitia jimbo la Isimani. Na ikiwa ni tofauti, nafikiri nitawaiteni Day2news tuweze kuzungumza na kueleza kama yako mabadiliko mengine, lakini bado ndoto ya wana Isimani na mimi pia ni kuwa mbunge wa jimbo la Isimani siku moja, na siku hiyo moja inaweza kuwa Disemba 25, 2025.
Day2 News.
We enlighten the dark side.